الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. اشهد انه صلى الله عليه واله وسلم بلغ البلاغ المبين وادى رساله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الاولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الاخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الابرار وما تقلب الليل والنهار. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. ثم اما بعد، فان احسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اجارني الله واياكم من البدع والضلال والنار. يقول الحق سبحانه: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. أيها المسلمون عباد الله، kwa mujibu wa aya hii niliyoitanguliza, hili ni tangazo litokalo kwa Allah subhanahu kuwatangazia waumini kwamba kioo chetu na kielelezo chetu na kiigizo chetu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa yoyote ambaye anatafuta wa kumuiga, kwa yoyote ambaye anatafuta wa kujifunza kutoka kwake, basi si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hakika kila mmoja kwa maisha anayoyaishi anacho cha kujifunza katika maisha yake kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukiwa wewe ni mwanafunzi, unacho cha kujifunza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ukiwa wewe ni mfanya biashara, unacho cha kujifunza kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukiwa wewe ni mwalimu, unacho cha kujifunza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukiwa baba, ukiwa mama, ukiwa mlezi, ukiwa msimamizi, unacho cha kujifunza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwani kwa hakika maisha ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni maisha aliyoishi akiwa ni mwanafunzi, yeye ni mwanafunzi wa Jibril. Ni maisha aliyoishi akiwa mwalimu, yeye ni mwalimu na wanafunzi wake wa kwanza ni masahaba zake radhiallahu ta'ala anhum ajma'in. Lakini Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi aliishi kama baba, aliishi kama mlezi, na aliishi vile vile kama mfanya biashara. Kwa hiyo hakuna maisha ambayo utayaishi katika hii dunia Ukose cha kujifunza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwenye khutba ya leo tuangalie sehemu moja kwenye maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam inayozungumzia namna ya subra aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwani hawakhtalifiani wawili kuwa katika maisha tunayoyaishi hapa duniani kuna udhia mwingi tunaopitia, kuna kero nyingi tunazipitia, kuna changamoto nyingi tunazikabili ambazo mfano wake na zaidi ya hizo alizikabili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipambana nazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vipi ilikuwa subra yake? Vipi alikabiliana na alizipokea hizo changamoto? Kuna mingi ya kujifunza katika maisha ya subra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakati anaanza rasmi maisha ya utume kwa mara ya kwanza akiwa katika pango, ametembelewa na Jibril alayhi salatu wassalam, akambana vya kutosha, akampa aya za kwanza zilizoteremshwa ndani ya Qur'an, aya tano za kwanza katika suratul Alaq: Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Baada ya kuteremshiwa aya hizi, funzo la kwanza analipata kutoka kwa Waraka ibn Naufal. Alimpa bishara Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba ikiwa tayari umeshateremkiwa na huyu bwana ambaye anaitwa Annamus, maana yake wewe maisha yako kuanzia hivi sasa yatabadilika. Unatakiwa ujiandae kupokea kero mbalimbali kutoka kwa watu wako, maudhi mbalimbali kutoka kwa watu wako. Ni maneno ambayo yalimstaajabisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Makka alikuwa yeye ni kipenzi cha watu. Makka watu walikuwa wanamkubali, watu walikuwa wanamuamini, na mpaka wakafikia kumuita as-sadiqu al-amin. Na anapotokea Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, inakuwa ni faraja, ni furaha wakati huo kabla hajapewa utume. Mnaikumbuka historia ya kurudiwa Al-Kaaba katika kujengwa. Wakati Makuraish wameamua kuirudia Al-Kaaba waijenge baada ya kupitiwa na mafuriko ya maji, katika ujenzi wamefikia sehemu ya kuweka Al-Hajarul Aswad. Wakakhtalifiana kwamba hili ni jiwe lenye heshima, ni nani ambaye katika historia atabaki na heshima hii kwamba alibeba jiwe akaliweka mahala pake? Fatanaza'u fi dhalik, kila mmoja anataka kupata hiyo heshima ili ikija kuelezewa katika historia, wakati Makuraishi wanaijenga tena Al-Kaaba, kabila fulani ndilo ambalo liliweka Hajarul Aswad, au mtu fulani ndiye ambaye alibeba Hajarul Aswad fawadaahu makana. Kwa hiyo kila mmoja akataka kuondoka na heshima hii, wakakhtalifiana mpaka wakashindwa kuelewana. Mwisho akasema tukae hapa tumsubiri yule ambaye atakuwa ni wa kwanza kuingia msikitini, ndiye ambaye atakuja kutuhukumu. Na kweli Allah akajalia wa kwanza kuingia akawa ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Makuraishi wote bila ya kuafikiana wakajikuta wameafikiana, wanapaza sauti zao wanasema radina bil amin, tumemridhia huyu mwaminifu kuwa ndiye hakimu baina yetu, si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anaambiwa na Waraka ibn Naufal, kwa huyu ambaye amekuja kukutembelea Annamus na amekupa huu wahi, hii ni taarifa kwamba wewe ni mtume. Sasa amini usiamini, watu wako watakukera na mpaka watakutimua katika huu mji wa Makka. Maana ya maneno haya ni kumfundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ajiandae kisaikolojia kwamba atapata kero, ataudhiwa kwa hawa watu ambao walikuwa wanampenda, mpaka akastaajabu akamwambia, ya Waraka awamukhrijiyahum, hawa watu kweli wanaweza wakantimua Makka mimi? Jinsi wanavyonipenda, jinsi wanavyonikubali, jinsi wanavyonithamini.
Waraka akamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma jaa ahadun qablaka bimithli ma ji'ta bihi illa akhrajahu qaumu, hakuna yoyote kabla yako aliyekuja na mfano wa hichi ambacho unakuja nacho wewe, isipokuwa watu wake walimtimua katika mji wake. Kwa hiyo na wewe utakutana na hizo kero. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyukhrijuka liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Na kweli baada ya hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikutana na udhia, alikutana na kero. Lakini hebu tuiangalie subra aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutaje mambo mawili matatu katika kero alizokerwa na udhia aliyoudhiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakinahu sabar wahtasaba al-ajra ala Allah. Bwana Mtume alivumilia, alikuwa na subra akitaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wenye subra watalipa malipo makubwa yasiyokuwa na hisabu. Katika kero alizozipitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alistihza'u bihi wa bid'awatihi. Bwana Mtume alifanyiwa kejeli, alifanyiwa istihzaa katika da'wa yake na katika heshima yake na utu wake. Wa idha ra'aka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa ahadha alladhi yadhkuru alihatakum wa hum bidhikri arrahmani hum kafirun. Wa idha ra'awka in yattakhidhunaka illa huzwa ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula. Allah anatuambia ndani ya Qur'an kwamba Makuraish walikuwa wanapomuona Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanamfanyia istihza, ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, hivi huyu ndiye ambaye anaitaja miungu yenu kwa ubaya? Mbona ni kamtu kadogo sana, mbona ni kamtu ka kawaida. Wa idha raauka yattakhidhunaka illa huzwa ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula, hivi huyu ndiye tunayeambiwa kwamba ametumilizwa na Allah awe mtume kwetu sisi, mbona hana hadhi hiyo? Ndio maana katika aya nyingine ndani ya Qur'an Allah anatueleza katika istihzai za Makuraish, waliona kwamba kama kuna mtu ana haki ya kuwa na utume basi si Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim, bora hii Qur'ani ingepewa mtu mmoja yuko Taif na mwingine yuko hapa Madina, lakini si Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Maneno ya kejeli, maneno ya ajabu, lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alivumilia katika da'wa yake, akaendelea kuwalingania watu katika tauhid. Lakini Allah azza wa jalla alimfariji akamwambia, walaqad istuhzi'a birusulin min qablik fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Ewe Muhammad, kuwa na subra, kwani hata mitume waliokutangulia na wao walichezwa shere, walifanyiwa istihza na watu wao, lakini Allah azza wa jalla aliwanusuru mitume wake akawadhalilisha na kuwaangamiza wale waliowafanyia istihza na kuwacheza shere mitume wa Allah azza wa jalla. Sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yaliyomsibu huenda na sisi tukasibiwa na sehemu katika yale yaliyomsibu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muislamu anaweza kufanyiwa istihza kwa Uislamu wake, kwa muonekano wake, kwa maadili yake, akaonekana ni mtu wa ajabu, labda anajizuia na maasiya, anajizuia na mambo ya haram, watu wakamshangaa kwamba wewe dunia ya sasa utaishi maisha aina gani kama unaikimbia miamala ya haramu, biashara za haramu, mambo ya haramu. Watu wanakushangaa kwamba ni wewe ni mtu ambaye labda hukutakiwa kuishi katika zama hizi, wewe ni mtu ambaye hutoya enjoy maisha. Na mara nyingine mtu anaweza akarubuniwa akajikuta kwamba hapa nilipo, mbona wenzangu wote watu wa kawaida tu, ya nini nijibadebane? Kama watu wanakunywa, wacha na mimi ninywe. Kama watu wanafanya ya haramu, wacha na mimi nifanye ya haramu, iyadhan billahi min dhalik. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa kuwa na subra maadamu uko katika haki. Watu watakusema sana, huwezi ukabaki salama. Watu watakunyoshea vidole sana, watu watakufanyia istihzai sana, watu watakufanyia kejeli sana, lakini unatakiwa kuwa na subra, kuwa mvumilivu. Mara nyingine mavazi unayoyavaa si kila mtu atayapenda, hususan wale ambao umri wao ni umri wa ujana.
Wanakutana na kejeli sana katika mavazi, kwamba wewe kijana mdogo umevaa kanzu unajizeesha, piga mapigo yanayoendana na umri wako. Labda wewe binti bado mdogo kabisa unajigubika namna hiyo, nani ataona uzuri wako? Usirudi nyuma, madamu hili vazi unalolivaa unalivaa min babil ibada. Kuwa mvumilivu, kuwa na subra, ukiamini kwamba uko kwenye haki. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, watu walimuudhi mpaka katika kiwiliwili chake, alikerwa, akaekewa mambo ya uchafu. Bali katika vita vya Uhud, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alisibiwa katika mwili wake mpaka akang'olewa meno yake, lakini aliendelea kubaki katika dini, aliendelea kubaki katika haki. Urwa ibn Zubair anamfuata Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, anamwambia akhbirni bi ashadda ma laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam min adha Quraish, hebu nieleze kero kubwa aliyokutana nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kutoka kwa Makuraish. Abdullah ibn Amr ibn al-As anamwambia kero kubwa aliyokutana nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, siku moja alikuwa anaswali kwenye uwanja wa Al-Kaaba, akaja bwana mmoja anaitwa Uqba ibn Abi Mu'ayt, alikuja na kamba akawa anamnyonga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamfunga kwenye koo yake, alafu kamba anaikaza. Bwana Mtume anathapatika, anafurukuta, mpaka akaja Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, akaja kumnusuru Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alafu akawaambia Makuraish, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, jamani mnataka kumuua mtu ambaye anasema Mola wake ni Allah azza wa jalla? Kawakosea nini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Kawakera kwa lipi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Lakini hizi ni kero alizokuwa anakumbana nazo Rasulullah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, lakini alikuwa anavuta subra. Ili muielewe subra yake, wakati ametoka Makka amekwenda Taif kwa ajili ya kwenda kuulingania Uislamu, kuitangaza da'watul haqi. Watu wa Taif nao wakamuudhi, wakampiga mawe mpaka damu ikawa inatiririka kutoka kwenye mwili mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Amefika mahala amepumzika, anajiwa na malaika wa milima, wanamwambia ya Muhammad, ya Rasulullah, watu wa Taif wamekukera, kama utataka hii milima miwili inayozunguka huu mji tuiweke pamoja, tuwasagesage hawa watu, tutafanya. Bwana Mtume alikuwa na subra, lakini pia alikuwa na huruma. Akamwambia, kama hilo liko kwenye khiari yangu, mimi naomba msifanye, sababu nataraji katika hawa watu walionikataa huenda pakatoka vizazi, pakatoka watoto ambao watakuja kumwabudu Allah azza wa jalla pasi na kumshirikisha na chochote. Na kweli subra aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa na tija na ilizaa matunda. Lau asingelikuwa na subra, huenda hata Uislamu usingetufikia sisi. Lakini Bwana Mtume alikerwa, akakerwa na akakerwa tena, lakini kwenye kero zote hizi alikuwa mvumilivu, alikuwa na subra. Wewe Muislamu, inawezekana leo unapitia kero za aina mbalimbali, na kero zako hazifikii hata robo ya kero alizokuwa anakerwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa kama yeye alikuwa na subra, wewe vile vile ukiwa mfuasi wake unatakiwa kuwa na subra, na siku zote ili ipatikane nusra lazima itangulie subra. Hii ni sunna ya Allah azza wa jalla fi khalqi, walan tajida li sunnati llahi tahwila. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ni binadamu kama tulivyo sisi, Mwili wake una nyama, una damu, una moyo kama tulivyo sisi. Kuna maisha tunayapitia. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliwahi kupitia maisha hayo kwa ugumu kushinda ugumu tunaopitia sisi. Huenda baadhi yetu katika changamoto wanaukata katika riziki. Inaweza ikapita siku wamekula mara moja, inaweza ikapita siku hajala, inaweza zikapita siku mbili amepata kitu ambacho hakimtoshi. Sasa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, pamoja na kwamba yeye ni mtume tena ni bora wa mitume, lakini aliwahi kuishi miezi miwili mitatu ndani ya nyumba yake hapajawahi kuwashwa moto. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliyaishi haya maisha. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasimulia hii habari, anamsimulia mtoto wa dada yake Urwa ibn Zubair, mtoto wa Asma. Anamwambia, yabna ukhti, ewe mtoto wa dada yangu, kama unataka nikusimulie ugumu wa maisha tuliowahi kuupitia na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, iliwahi kutokea miezi miwili miezi mitatu ndani ya nyumba yetu hapawashwi moto. Urwa akamwambia, malladhi kana yuayishukum idhan, mlikuwa mnaishi vipi? Manake miezi miwili miezi mitatu hapapikwi, mlikuwa mnaishije? Qalat radiyallahu ta'ala anha, bil aswadain, tulikuwa tunaishi kwa vyeusi viwili, bimaana almau watamr. Chakula chetu kilikuwa ni maji na tende. Haya ni maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ni ugumu wa maisha aliyoupitia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Leo inawezekana Muislamu akatahiniwa katika mlango wa riziki, siku moja, siku mbili, mwezi mmoja, miezi miwili, akatengeneza kuwa hii ni dharura kuingia katika mlango wa haramu. Leo yupo Muislamu wala haoni tabu kufanya miamala ya haramu. Kwa nini? Anakuambia Allah ameniandikia riziki yangu upande huo, nitafanyaje? Huyu hapa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekaa miezi miwili miezi mitatu ndani ya nyumba yake hapawashwi moto, kinacholiwa ni tende na maji. Afdalu khalqillah Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hali aliyokuwa nayo mpaka baadhi ya masahaba uzalendo uliwashinda, wakawa wanamuonea huruma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa ugumu wa maisha anaoupitia. Lakini Bwana Mtume alitaka kuwafunza subra, kwamba hizi hali zinanitokea mimi, huenda zikawatokea baadhi yenu. Kwa hiyo kama ambavyo mimi nina subra na nyinyi mnatakiwa kuwa na subra. Na Bwana Mtume alikhiarishwa kuishi maisha mazuri. Aliambiwa ukitaka mlima wa Uhud tunaofanya kuwa ni dhahabu, na hii inakuwa ni haki yako, ni milki yako. Akasema la, kwani maisha ya dunia nitaishi umri gani? Nitaishi miaka mingapi? Haina maana watu wasitafute utajiri, watafute utajiri, lakini zinapotokea changamoto wajifunze kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Maisha yanaweza yakakukataa kama watu wanavyosema. Sasa siku moja Umar ibn al-Khattab ameenda kumtembelea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akamkuta amelala juu ya jamvi na alama za jamvi zimebaki kwenye ubavu wake, kwenye mwili wake. Amelalia mkeka, ameamka, inaonekana ana alama za mkeka kwenye paji lake la uso. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu akatokwa na machozi, akasema, ya Rasulullah, unalalia mkeka na wewe ni mtume wa Allah, ile hali watawala wa Fursi na Rum wanalalia magodoro laini. Unyonge gani huu ya Rasulullah? Machozi yanamtoka Umar ibn al-Khattab kwa ugumu wa maisha aliyokuwa anaishi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na alikuwa ana uwezo wa kumwambia Abu Bakar lete kiasi fulani, Abdurrahman ibn Auf lete kiasi fulani, sijui nani lete kiasi fulani, akajengewa gorofa akaishi maisha mazuri. Lakini alikuwa ana kinai na kidogo alichopewa na anavumilia kwa kile alichokikosa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia Umar ibn al-Khattab, mali walidunya ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Ni maneno ya kutuliwaza sisi Waislamu. Mali walidunya, mimi na dunia wapi na wapi ya Umar. Ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Mfano wangu mimi na dunia ni mfano wa msafiri Ambaye amesafiri barabarani akaona mti kuna kivuli, akaona wacha apumzike kidogo chini ya kivuli apate nguvu ili aendelee na safari yake. Sasa hiki kivuli ndio mfano wa dunia. Ukijipunzisha chini ya kivuli huwezi kuanza wacha ninunue kiti, wacha ninunue meza, wacha nijenge nyumba, na wewe ni msafiri. Sasa haya ndiyo maisha ya Muislamu fi hadhihi dunya. Muislamu ni mpita njia tu, lakini huu ni mfano mzuri wa subra aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa na subra katika maisha yake ya kila siku, lakini vile vile alikuwa na subra katika maisha yake ya kiiman, vile vile alikuwa na subra katika maisha yake ya da'wa. Na wewe Muislamu unatakiwa kuwa na subra katika maisha yako ya kiiman. Kuna vitu nafsi yako inapenda lakini imani yako inakataza. Kuwa na subra, izuie nafsi yako. Kuna vitu nafsi yako inatamani na una uwezo wa kuvifanya, lakini sheria imekukataza. Kuwa na subra, iambie nafsi yako, ya nafsu kufi, ewe nafsi yangu vumilia, ewe nafsi yangu kuwa na subra, kwani hili ambalo unalitamani ni la haramu. Lakini vile vile unatakiwa kuwa na subra katika maisha yako ya kutafuta riziki kila siku. Kila mtu ana ndoto katika maisha, anafikiria kumiliki moja, kumiliki mbili, kumiliki tatu. Endelea kuitumikia ndoto yako, lakini usifikie katika njia ya kumkasirisha Allah Azza wa Jalla. Ukaona kuna njia fupi hapa, wacha nipite, hata kama haimridhishi Allah Azza wa Jalla, baadaye nitatubia. Hapana, hiyo baadaye huna dhamana nayo. Na mara nyingi watu wanajipa moyo kwamba kweli hiki ninachokifanya si cha halali, lakini Allah akinifungulia nitakuja kutubia, nitajenga misikiti, nitasimamia mayatima. Huko unakofikiria kufika utafika. Inawezekana ukafanya haramu ukafa ndani ya haramu. Umevumilia miaka 10 unatafuta riziki ya halali, Allah akakutahini mwaka mmoja ya kukuwekea wazi riziki ya haramu, ukaingia katika haramu, ukafia katika haramu. Kwa hiyo siku zote haramu tunatakiwa tuiogope. Haya maneno ya kujiliwaza watakunu min ba'dihi qauman salihin, inawezekana yasitimie wala yasikamilike. Na siku zote haramu husahaulisha halali. Wakati unaingia katika haramu unaweza ukajipa moyo kwamba hii najua ni haramu, na Allah katuwekea wepesi, tutatubia. Na mlango wa tauba si umefunguliwa kwa sababu watu wanakosea. Wakosee wengine tu, mimi sikosee, wacha leo nkosee, kesho nitatubia. Hapana, ukijipa moyo huu unaweza ukajikuta unafia katika haramu. Na mfano mzuri ni wale ndugu zake Nabiyullah Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalus salat wa atamu taslim. Wakati wanapanga njama ya kumuua Nabiyullah Yusuf, walitumia maneno mazuri. Walishauriana wakasema, uqtulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Jamani, tunachopanga kufanya ni dhambi. Tunapanga nini? Uqtulu Yusuf, tunataka kumuua Yusuf au tumtupe ardhi ya mbali asionekane tena na mzazi wake. Hii ni dhambi, lakini watakunu min ba'dihi qauman salihin, tutafanya hii dhambi, tutatubia, Allah atatusamehe. Kwa hiyo wakati wanafanya wanajua kuwa ni dhambi, lakini waliweka pia maazimio ya kutubia. Kweli walitubia kwa haraka haraka vile walivyokuwa wanafikiria. Wamemchukua Yusuf, wamekwenda kumtumbukiza kwenye kisima. Dhambi ya kwanza walioidhamiria wameitekeleza, ambapo walidhamiria baada ya dhambi hiyo wanafanya at-tauba. Lakini siku zote dhambi ni bahari yenye kina, ukiingia unazidi kudidimia. Baada ya kuwa wamefanya ile dhambi, yakaibuka tena madhambi mengine. Siku ile ile wanarudi kwa baba yao jioni, wajau abahum ishaan yabkun qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu watarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhi'bu wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Ile dhambi ya kumtumbukiza Yusuf kwenye kisima imezaa dhambi nyingine ya kudanganya. Qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu watarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhibu, Yusuf ameliwa na mbwa mwitu, wala hatujamtumbukiza kwenye kisima. Kwa hiyo dhambi ya kumtumbukiza kwenye kisima ikazaa dhambi nyingine ya kudanganya. Lakini baada ya hapo hawakutubia, wakaendelea kuishi hivyo. Imepita miaka na mikaka.
Nabiyullah Yusuf tunaijua historia yake, Allah amemuokoa mpaka akafika Misri, sijui akafungwa, akatoka, akawa na yeye katika viongozi. Ndugu zake Yusuf wanakuja tena Misri, hawana tena habari ya Yusuf, hawana habari ya Yusuf. Wanajua Yusuf maisha yake yalimalizika kwenye kisima. Njaa imewakumba katika mji wa Kanaan, wanakuja Misri, kulikuwa kuna chakula. Wameingia wanakutana na Yusuf, fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Yusuf kuwaona tu akawajua, lakini wao wala hawana habari, wanajua Yusuf alishateketea. Yusuf akajua hawa ni ndugu zangu wale walionitumbukiza kwenye kisima. Fa asarraha Yusufu fi nafsihi walam yubdiha lahum, lakini akabaki nalo hili. Angalia kilichotokea ili ujue dhambi siku zote inaita dhambi. Ukiendekeza dhambi utaendelea kuishi maisha ya madhambi. Kwa mara ya kwanza wamepimiwa wakaenda. Kwa mara ya pili wakaja na ndugu yao kwa sharti walilopewa na Nabiiullah Yusuf, kwamba mara ya pili mkija njooni na yule mdogo wenu. Baada ya kuwa hoji, mko wangapi, ndugu yenu yuko wapi? Na yeye anajua. Akaambia mkija tena basi njooni naye ndugu yenu. Wakaja naye ambaye ni Binyamin. Binyamin ni ndugu na Yusuf, baba mmoja mama mmoja, na hawa wengine ni ndugu ya Yusuf upande wa baba mama, kila mtu na wake. Kweli wakaja naye Binyamin, pakatengenezwa ule mchezo, Binyamin aonekane ameiba ili abaki Misri na Yusuf. Sasa wakati purukushani zile za kusachiwa zinaendelea, kikakutwa kile kifaa kwenye mzigo wa Binyamin. Angalia walichosema wale ndugu zake ambao walimtumbukiza Yusuf katika kisima. Mpaka sasa hawajajua kwamba huyu kiongozi ndiye Yusuf. Baada ya kubainika kwamba ala, Binyamin jamani ndiye aliyeiba. Kwa hiyo huyu kama kaiba, malipo anatakiwa abaki kwa yule aliyemuibia. Nyinyi mtarudi Kanaan, huyu atabaki Misri, ndio malipo yake. Qalu in yasriq faqad saraka akhun lahu min qablu. Wanasema kama leo Binyamini kaiba si ajabu, sababu hata kaka yake alikuwa mwizi. Kaka yake nani? Ni Yusuf. Na Yusuf yuko mbele yao anasikia, jamani Yusuf alikuwa mwizi lini? Walimuonea gere tu kwa sababu anapendwa na baba yao, wakamchukua wakamtia kisimani. Sasa angalia madhambi jinsi yalivyo, kisima, uongo, alafu mwisho anakuja kumsingizia Yusuf, maskini Yusuf wa watu. Qalu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl faasarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum qala antum sharrun makana wallahu a'lamu bima tasifun. Maana yangu ni nini? Usijifungulie mlango wa maasiya kwa kujipa faraja kwamba nitatubia, bali wewe vumilia, ubaki katika haki hata kama unapitia changamoto za kimaisha, hata kama ile kazi ya halali unayoifanya inakukataa. Umejaribu hivi imefeli, umejaribu hivi imefeli, na mbele yako kuna fursa za haram. Usijaribu kuuchafua mkono wako ukauingiza katika haramu, utashindwa kutoka. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla aturuzuku subra, uvumilivu katika maisha yetu, katika dini yetu na katika kila ambacho tunakifanya. Allah atupe thabati katika haki mpaka pumzi zetu za mwisho. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.